Hey guys, karibuni tena kwenye video nyingine ya Nyayo Zangu, na hapa Nyayo Zangu tunaongelea kuhusu kushirikishana ujuzi pamoja na fursa mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Kwa leo tungependa kuongelea kuhusu maana halisi ya mshindani kwenye biashara. Sasa mara nyingi waga watu ukiwauliza kuhusu nini maana ya mshindani, kwa haraka haraka wengi watakupa majibu kwamba ni biashara ambazo zinafanana na biashara zao na vitu kama hivyo. Na ni kweli kwamba biashara ambazo zinafanana na biashara zetu ni washindani wetu, lakini ushindani kwenye biashara unaenda zaidi ya hapo. Kana kwamba kuna biashara ambazo zinaweza zisifanane sana na biashara zetu, lakini wakawa ni washindani wetu, na bila kujua kwamba ni washindani wetu, unaweza ukashangaa kwamba biashara yako haiperform kama unavyoitegemea, lakini kumbe unashindana na mshindani ambaye wewe humjui. Kwa hiyo tuangalie maana halisi ya mshindani kwenye biashara. Na maana ambayo tumekuja nayo ni kwamba mshindani ni kitu au mtu yeyote atakaye mfanya mteja wako asije kwako kupata huduma. Kwamba ni kitu, ina maana inaweza ikawa ni biashara nyingine, au kinaweza ikawa ni kitu kingine chochote, au anaweza ikawa ni mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kumsababisha mteja wako kwenye kufanya maamuzi ya kuja kuchukua huduma au kupata huduma kwako, akasema ngoja niende kwa mtu mwingine. Huyo ni mshindani, au hicho kitu ni shindani kwako. So kwa mfano, kuna mifano kadhaa ambazo tutaziangalia ambazo zinaweza zikatupa picha nzuri zaidi ya nini maana ya mshindani. Kwa mfano wa kwanza ambao tutauangalia ni mgahawa na gym au hizi sehemu za kufanyia mazoezi. Kwa hiyo mteja wa gym anaweza akawa anashauriwa kwamba asiende kwenye migahawa fulani kula kitu cha aina fulani. Sasa moja kwa moja huo mgahawa unajikuta unashindana na hiyo gym kupata pesa ya huyo mteja. Mfano mwingine unaweza ukawa ni kwa mfano kwa daycare labda na dada wa nyumbani, kwamba kwa wazazi wanaweza wakawa hawana muda wa kukaa nyumbani na watoto, alafu anajikuta inabidi wafanye maamuzi kati ya kumpeleka mtoto daycare ili wakiwa ofisini na wenyewe mtoto aweze kuwa na sehemu ya kuhudumiwa, au kuajiri dada wa kazi. Kwa hiyo huyu dada wa kazi asipokuwa makini anaweza akajikuta kwa anashindana na daycare, lakini vile vile daycare isipokuwa makini inaweza ikajikuta kwamba mshindani wake ni dada tu wa nyumbani. Mfano mwingine ambao tutaangalia ni hizi nyumba za ibada labda na bar au sehemu kama hivyo za starehe, ambapo nyumba za ibada zinaweza zikawa zinawasisitiza waumini wasiende kwenye hizo sehemu za starehe, na vivyo hivyo watu ambao unakuta wana attend sana kwenye sehemu za starehe wanaweza wakawa wanajishtukia kidogo kwenda kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo hawa wawili ni washindani, lakini unakuta hawako kwenye sekta moja. Na mfano mwingine ambao tunaweza tukauangalia hapa ni hospitali na tiba mbadala. Utakuta watu ambao wanaamini juu ya tiba mbadala wanaweza wasiwe haraka sana kwenda mahospitalini kupata huduma. Vivyo hivyo watu ambao wanaamini zaidi kwenda mahospitalini, ukiwashauri kwenda kupata tiba mbadala, kwenda kwa mganga wa kienyeji au sehemu kama hiyo, wanaweza wasikubali kwenda. Kwa hiyo hiyo inawafanya watu ambao wako wanafanya biashara za hospitali au tiba mbadala wanajikuta wanashindana, japokuwa hawapo kwenye sekta moja, sio hospitali na hospitali wala sio mganga na mganga, wanajikuta tu wako wanashindana. Mfano wa mwisho ambao tutaenda kuangalia ni mabenki na makampuni ya simu, hasa kwenye upande wa kuweka fedha au kutunza, kuweka akiba au kutunza fedha. Kwa hiyo mabenki wanaweza wakawa wanatafuta watu na wanatafuta wateja ili wateja waweze kutunza pesa zao kwenye mabenki. Lakini pia kuna haya makampuni ya simu ambao wanakuwa na vitu kama M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa, Airtel Money na vitu kama hivyo, ambavyo vinaweza vikamshauri mteja asiende kuweka hela benki akaiacha tu kwenye M-Pesa kwa sababu inakuwa rahisi kuifikia, au ikamshauri mtu aweke hela benki kwa sababu labda ana percentage kubwa zaidi ya interest, au kwamba anaweza akapata mkopo mkubwa zaidi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo hao na wenyewe wanajikuta kwamba hawako kwenye biashara moja, hawako kwenye sekta moja, lakini wanashindana na wenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeona Maana halisi ya ushindani au ya mshindani kwenye biashara. Je, wewe unaweza ukafikiria biashara gani ambayo inashindana na wewe au ni biashara mbili ambazo zinaweza kuwa zinashindana bila kuwa kwenye sekta moja? Hilo ni swali letu la leo. Asante sana kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Hii ni Nyayo Zangu Learn, na kwenye Nyayo Zangu tunashirikishana ujuzi na tunashirikishana fursa. Karibu sana, na mpaka tutakapoonana kwenye video nyingine. Asanteni.